Bwana asifiwe kanisa. Asubuhi ya leo nitaenda kuwasomea neno. Jina langu ni Evelyn Mwoki. Nitaweza kusoma kutoka kitabu cha Yohana kifungu ni cha 11 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 44 na nitasoma. Mtu mmoja aitwaye Lazaro, mwenyeji wa Bethania, alikuwa mgonjwa. Kijiji cha Bethania kilikuwa mahali walipokaa Maria na Martha dada yake. Maria ndiye yule aliyempaka Bwana marashi na kumpanguza kwa nywele zake. Lazaro kaka yake ndiye aliyekuwa mgonjwa. Basi hao dada wakatuma ujumbe huu kwa Yesu: Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Yesu aliposikia hivyo akasema, ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu ameugua, ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Yesu aliwapenda Martha dada yake na Lazaro. Alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa mahali hapo alipokuwa kwa siku mbili zaidi. Kisha akawaambia wanafunzi wake, twendeni tena Yudea. Wanafunzi wakamwambia, Mwalimu, muda mfupi tu umepita tangu Wayahudi walipotaka kukuua kwa mawe, nawe unataka kwenda huko tena? Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12? Basi mtu akitembea mchana hawezi kujitoa. Nitarudia mstari wa 9. Yesu akajibu, Je, saa za mchana si 12? Basi mtu akitembea mchana hawezi kujikwaa, kwa kuwa anauona mwanga wa ulimwengu huu. Lakini mtu akitembea usiku atajikwaa, kwa maana mwanga haumo ndani yake. Yesu alipomaliza kusema maneno hayo, akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini mimi nakwenda kumwamsha. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala basi atapona. Wao walidhani kwamba alikuwa amesema juu ya kulala usingizi, kumbe alikuwa amesema juu ya kifo cha Lazaro. Basi Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Lakini nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwa huko ili mpate kuamini. Haya, twendeni kwake. Toma aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzake, twendeni nasi tukafe pamoja naye. Yesu alipofika huko alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku 4. Kijiji cha Bethania kilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali upatao kilomita 3. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Maria kuwafariji kwa kifo cha kaka yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki, lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu angalikufa. Lakini najua kwamba hata chochote utakachomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akamjibu, najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeniamini mimi hata kama anakufa ataishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Martha akamwambia, ndiyo Bwana, mimi naamini kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Baada ya kusema hayo, Martha alikwenda kumwita Maria dada yake. Akamwambia, faragani, mwalimu yuko hapa anakuita. Naye aliposikia hivyo, akainuka mara akamwendea Yesu. Yesu alikuwa hajaingia kijijini, ila alikuwa bado mahali pale pale Martha alipomlaki. Basi Wayahudi waliokuwa nyumbani pamoja na Maria wakimfariji, walipomwona ameinuka na kutoka nje ghafla, walimfuata. Walidhani alikuwa anakwenda kaburini kuomboleza.
Basi Maria alipofika mahali pale Yesu alipokuwa na kumwona, alipiga magoti akamwambia, Bwana, ungalikuwa hapa kaka yangu angalikufa. Yesu alipomwona analia, wale Wayahudi waliokuja pamoja naye wanalia pia, alijawa na huzuni na kufadhaika moyoni. Kisha akawauliza, mlimweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo uone. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, tazameni jinsi alivyompenda. Lakini baadhi yao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya Lazaro asife? Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, je, sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nashukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nasema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Alipokwisha kusema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda mguuni na mikono, na uso wake umefunikwa. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Na hili ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Natumai umzima asubuhi ya leo. Nakukaribisha sana kwa mahubiri yetu asubuhi ya leo kwa njia ya mtandao. Jina langu ni Patrick Mukenga na asubuhi ya leo nimeokoka. Nampenda Yesu kwa wokovu wake. Mimi ni mshirika wa hili kanisa la GracePoint. Nafurahia kwa hii nafasi ambayo nimepata tukaweza kufungua pamoja katika Yohana 11 kuanzia mstari wa 1 hadi 44. Nashukuru sana dada yetu Eve ambaye ametusomea hiki kifungu vyema. Na ukipenda mada yetu ambayo tutakuwa tukiangazia siku ya leo ni Yesu ndiye ufufuo na uhai. Wote wanaomwamini wataishi hata wakifa. Yesu ndiye ufufuo na uhai. Wote wanaomwamini wataishi hata wakifa. Wakati mwingi tunapotembelewa na marafiki zetu ama kaka zetu na dada zetu kule kwetu manyumbani, huwa tunafuatilia wanapoondoka kuelekea kwao, kujua kama wamefika salama. Je, sijui tunaowapenda wanapoaga dunia, tuwezaje kujua wamefika salama? Katika ibada hii ya Kiswahili tumekuwa tumekita kambi katika InjiliYaYohana, na leo tuko katika kifungu cha Yohana 11. Tumekuwa tukiona Yesu ni nani hasa kwa zile miujiza amekuwa akizifanya, na hivyo tumeweza kuona kuwa Yesu ndiye Masihi, ama ukipenda mkombozi yule ajaye ulimwenguni kuokoa wanadamu, jambo ambalo Wayahudi wengi hawaamini, ingawa wachache wanaamini. Na kwa wale ambao wanamwamini, Yohana atusaidia kuona wana uzima wa milele ndani ya Kristo. Katika hiki kifungu cha Yohana 11, niko na uhakika ni kifungu ambacho wengi wetu twakifahamu sana, kufufuliwa kwa Lazaro, lakini naomba tukitazame pamoja tena. Lakini kabla ya hayo, wacha tuombe. Ewe Bwana, tunasema ni asanti kwa asubuhi njema ambayo umeifanya. Tuombe ukaweza kutusaidia tukutegemee zaidi, tukuenzi kama rafiki yetu. Hasa tunaposoma katika hiki kifungu kuwa wewe ndiye ufufuo na uhai, saidia tukuamini. Nena na nafsi zetu kupitia maandiko yako. Haya tuomba kwa jina la Yesu Kristo. Watu tunaowapenda ama watu wa familia zetu ama marafiki zetu wanapoungua, hasa nafikiria kwanza wakati huu wa corona, Tunaposikia labda mmoja wetu amepata korona, niko na uhakika tajaribu juu chini tuone jinsi watakavyopata nafuu. Na pia kwa kifungu chetu kunaye mtu mmoja aitwaye Lazaro, na alikuwa ameungua. Alikuwa wa kijiji cha Bethania, alikuwa mgonjwa, na hivyo dada yake Martha na Maria walimtumia Yesu ujumbe, maana Yesu alikuwa rafiki yao, na walimtumia huu ujumbe, Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Na natumai walikuwa wanamtumia huu ujumbe ili akaweza kuja kufanya jambo. Labda walikuwa wameziona zile ishara ambazo Yesu alikuwa anafanya, kuwaponya vipofu na miujiza mingine ile. Hivyo walitumai Yesu akifika ataweza kufanya jambo, na jambo ni kumponya kaka yao Lazaro ambaye alikuwa mgonjwa. Lakini Yesu hakufanya vile. Alikaa siku zingine mbili. Lakini natazama anasema alifanya hivyo kimakusudi, maana anasema katika mstari wa 4 kuwa huu ugonjwa hautaleta kifo, ila ni kwa huu ugonjwa ambao ataweza kupata kutukuzwa. Hivyo Yesu hakufika kwa ule wakati ambao Maria na Martha walitegemea, maana yeye alijua ataenda kufanya kitu baadaye, ataenda kumfufua Lazaro baadaye hata akifa. Na hivyo yeye azidi kukaa mahali alipokuwa siku mbili, na vile siku mbili ziliisha, awaeleza wanafunzi wake, anasema turudi kule Yudea, maana rafiki yetu Lazaro amelala nami naenda kumwamsha. Lakini wanafunzi wasielewe amaanisha nini, na hivyo wasema, Bwana, kama amelala basi kuna haja gani ya kwenda kumwamsha? Si ataamka? Nafikiria labda wanafunzi walikuwa wafahamu hii methali isemayo usimwamshe alalaye, maana waweza malizia. Hivyo Yesu awaelezea kinagaubaga alichomaanisha. Lazaro amekufa na mimi naenda kumfufua. Haya, kumfufua wasema. Yesu anasisitiza kusema ndio, naenda kumfufua na nafurahia siku wa huko, ndiposa pia nanyi mkaweza kuamini. Hivyo Yesu anaanza safari ya kurudi Bethania, na walipofika huko walipata Lazaro ashakaa kaburini siku 4. Na hivyo Martha aliposikia Yesu yuaja, anaenda kwa njia kumlaki, na anasema kwa maneno ambayo iko na huzuni na uchungu sana, hata labda tukitafakari kidogo. Wakati mwingi tunapopatwa na shida usijue la kufanya, niko na uhakika unamtumianga rafiki yako ujumbe ili akaweza kukusaidia. Sijui utahisi vipi rafiki yako akikupigia simu baada ya siku 4. Itakuwa umefadhaika sana, utakuwa na hofu sana na huzuni sana moyoni mwako. Natumai hivi ndivyo Martha alivyokuwa anahisi moyoni mwake. Ako na huzuni, ako na uchungu. Walimtumia Yesu ujumbe aje aponye kaka yao, lakini hakufika. Anakuja wakati ashazikwa na ashawekwa kaburini siku 4. Na haya inadhibitika hata kwa yale maneno ambayo anayasema. Anasema, Bwana, kama ungalikuwa hapa kaka yangu hangekufa. Ni kama anamwekea lawama, ni kwa sababu Yesu hukufika ndiposa kaka yetu akakufa. Lakini kama jinsi tulivyoona, si ati Yesu alichelewa. Yeye alifanya kimakusudi kuchelewa, maana kunalo jambo anaenda kulifanya, nalo ni kumfufua Lazaro, na kupitia hili utukufu ataweza kutukuzwa. Hivyo Yesu amjibu kwa maneno ya kumfariji na kumtia moyo, kaka yako atafufuka. Sijui ingekuwa ni wewe ungesemaje, lakini Martha anasema, najua atafufuka siku ya mwisho, siku ya ufufuo. Lakini Yesu azidi kumweleza, mimi ndimi ufufuo na uhai. Yeyote anayeniamini hata akifa atafufuka, ataishi tena. Na yule ambaye ataendelea kuniamini hata kufa kamwe. Je, wayaamini haya Martha? Na Martha ajibu, sidhani kama alijibu kusema kuwa Yesu ndio ufufuo. Yeye anasema, kweli mimi naamini kuwa wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu ujaye ulimwenguni. Na baada ya hayo, Martha alienda kumuita dada yake Maria, kumweleza kuwa Kristo amefika na anamuita. Na Maria aliposikia kuwa Yesu anamuita, alitoka mara moja. Na wale waliokuwa wamekuja kumfariji walipoona jinsi ametoka, wakadhani ameenda kuomboleza huko kaburini. Na hivyo basi wakamfuata. Maria alipofika pale Yesu alipokuwa, pia naye kwa huzuni na uchungu mwingi alia sawia na Martha dada yake, Bwana, kama ungalikuwa hapa kaka yetu hangefariki.
Na Yesu alipoona Maria akilia na wale waliokuwa pamoja naye wakilia, anakuwa na huzuni kuu moyoni mwake, anafadhaika sana na anawauliza, mlimweka wapi? Njoo uone. Anafadhaika moyoni maana kwa kifo cha rafiki yake. Na hivyo Yesu akiwa na huzuni kuu moyoni mwake, anaenda pale kaburini, mahali alipo Lazaro alikuwa amewekwa. Na baada ya kufika pale anasema, ondoeni hili jiwe ambalo limefunika kaburi. Lakini Martha asema, Bwana, kuna harufu mbaya. Amekuwa kaburini kwa siku 4. Basi hamna haja kufungua maana kutakuwa na harufu mbaya. Na Yesu amjibu, je, Martha, sikukwambia kuwa ukiamini utaona utukufu ama ukuu wa Mungu? Na baada ya kusema hivyo, Yesu atazama mbinguni na kusema, najua ewe Mungu unanisikiliza na hata sasa unanisikiza daima. Na asema haya kwa ajili ya hawa waliopo hapa wakaweza kuamini kuwa ewe ndiwe uliyenituma. Na baada ya kufanya hilo ombi, Yesu asema kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Na baada ya kusema hivyo, Lazaro yule aliyekuwa amewekwa kaburini siku 4 atoka kaburini, lakini hangeweza kutembea maana alikuwa amefungwa kila mahali. Hivyo Yesu asema, mfungueni aende zake. Na hilo ndilo maandiko katika Yohana 11. Ni jambo la kushangaza sana kuwa hata kifo cha mtii Yesu. Kwani huyu ni nani ambaye mpaka kifo cha mtii? Yaani anaita Lazaro ambaye alikuwa amekufa siku 4 na anaamka ama anamfufua. Je, huyu ni nani? Katika kitabu hiki cha Yohana tumekuwa tukiona miujiza kadha wa kadha. Na hii miujiza yote Yesu anayoifanya hafanyi kwa sababu ya kufanya tu, mbali kuna jambo analolilenga kwetu sisi. Huu muujiza ambao Yesu anaufanya ndio wa mwisho katika hii Injili ya Yohana, na anaifanya ili tukaweza kumwamini Wayahudi na pia sisi tukaweza kuamini kuwa yeye ndiye aliyetumwa na Mungu. Hamna mwingine aliyeweza kufanya muujiza kama huu, kumfufua ama kufufua wafu. Hivyo basi tunajifunza nini katika hiki kifungu chetu siku ya leo? Tuyatazamie mambo mawili. La kwanza, Yesu ndiye ufufuo na uhai. Yesu ndiye ufufuo na uhai. Tukitazama katika mstari wa 25 na 26, naomba nisome. Nasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeniamini mimi, hata kama anakufa, ataishi. Na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Ni swali ambalo Yesu anamuuliza Martha, na kupitia hili swali yeye mwenyewe ashajitambulisha kusema yeye ndiye ufufuo na uhai. Na kwa kila muujiza kama tulivyosema, Yesu hafanyi tu kwa sababu ya kufanya, bali analenga kutusaidia sisi tuweze kuona yeye ni nani. Na kwa huu muujiza anasaidia sisi tuone kuwa yeye ndiye ufufuo na uhai. Katika huu muujiza na pia kupitia kwa huu muujiza tunaona Yesu ndiye uhai, na ni kupitia tu Kristo ama kupitia tu Yesu wanadamu wanapata uhai. Lakini si wote, mbali ni wale ambao watakaomwamini. Huu uhai uliopo ndani ya Kristo si kwa kila mtu, mbali ni kwa yule ambaye atamwamini Kristo kama yeye aliyetumwa na Mungu. Tukitazamia haya zaidi katika kifungu cha 5 kuanzia mstari wa 24 mpaka 29 inasema, kweli nawaambieni, anayesikia neno langu na kumwamini yule aliyenituma anao uhai wa milele, hatahukumiwa kamwe, mbali amekwisha pita kutoka kifo na kuingia katika uzima. Kweli nawaambieni, wakati unakuja, tena umekwisha fika, ambapo wafu wataisikia sauti ya Mwana wa Mungu, nao wataisikia wataishi. Kama vile Baba alivyo asili ya uhai, ndivyo pia alivyomjalia mwanawe kuwa asili ya uhai. Tena amempa mamlaka ya kuhukumu, kwa sababu yeye ni mwana wa mtu. Mstaajabie jambo hili, maana wakati unakuja ambapo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watafufuka. Wale waliotenda mema watafufuka na kuishi, na wale waliotenda maovu Watafufuka na kuhukumiwa. Haya ndivyo tunavyoyaona kuwa huu uhai ni kwa wale tu ambao watamwamini Kristo, bali wale ambao hawatamwamini watafufuka kuhukumiwa. Kama vile tu tumeweza kusema kwa swali letu la katekisimu kuwa watakaokosa kumwamini Yesu wataungulika zaidi kule jehanamu, maana alikataa kumwamini Kristo kama yeye aliyetumwa na Mungu. Na tunaona kuwa Kristo ndiye aliyetumwa na Mungu kufufua wanadamu kutokana na kifo cha dhambi. Na haya Yesu anayakamilisha alipoangikwa pale msalabani na baada ya siku tatu kufufuka. Jinsi tu ameweza kumfufua Lazaro, pia naye kaburi aliweza kulishinda kifo, kifo hakingeweza kumshika, maana yeye ndiye ufufuo na uhai. Na tunapomtumainia pia nasi hatutaishi kaburini, maana yeye tumemwamini ambaye ni ufufuo na atatufufua tuwe pamoja naye. Na hakika wote watakaomwamini Kristo wataishi hata wakifariki. Na hivyo tunao uhakika kuwa wenzetu walioaga wakimwamini Kristo kweli wamefika salama salamini nyumbani. Na kwa funzo letu la pili, wanaomwamini Yesu wafaa kufurahi ndani yake, kwa furaha inayotokana na kujua kuwa tunatumaini kuwa tutaishi. Yaani kujua tu kuwa Kristo ndio ufufuo na uhai, hili ni sababu tosha kuwa na furaha katika maisha yetu. Hatuna hofu ya kifo. Najua wakati mwingi kifo huleta hofu na uchungu wenzetu wanapoaga, tunaowapenda wanapoaga, lakini kwetu wale ambao wanamwamini Kristo haifai kuwa hivyo. Hatufai kuwa na hofu, bali tunafaa kuwa na furaha mioyoni mwetu, tukijua kuwa tumemwamini yule ambaye ndiye ufufuo, tumemwamini yule ambaye ndiye uhai, na kama jinsi alivyofufuka pia nasi tukizidi kumtumainia, hata tukifa tutaishi tena ndani yake. Hili ndio tumaini ambalo tuko nalo ndani ya Kristo. Tunapoendelea na shughuli zetu, tunapofanya mambo yetu, ingawa siku moja tutakufa kutoka kwa huu mwili, hatuna hofu, maana tunajua kweli tumemwamini, tunalo tumaini kuu kuwa tutaishi milele na huyu Kristo, kama jinsi alivyoahidi kwa maandiko yake matakatifu kuwa wanaomwamini kweli watapata uzima wa milele na milele. Na hii ni furaha kuu kwetu sisi ambao tunamwamini Kristo. Lakini kwa wale ambao hawamwamini, sijui tutasemaje, lakini hawana hii tumaini. Hili tumaini lapatikana tu ndani ya Kristo, kwa kumwamini Kristo kuwa yeye ndiye ufufuo na uhai, kwa kuamini kuwa yeye ndiye aliyetumwa na Mungu kuja kutekeleza ama kuondoa dhambi katika ulimwengu kwa jinsi yake kufa msalabani, ili mimi nawe tukapata kuishi, dhambi zetu zikaweza kusamehewa na ashalitenda. Hivyo basi, kama bado hujamwamini Kristo, ni wakati mwema ukaweza kulitilia maanani kumwamini Kristo, ndiposa hata ukifa basi hauna hofu, maana unajua utaishi naye tena na tena. Na kama jinsi tunavyosema, kama wenzetu ambao wametutangulia wamekufa, tunatumai na tuko na uhakika kuwa wako nyumbani salama salamini, maana wamemwamini Kristo. Hata sisi twakualika ukaweza kujumuika na sisi pamoja tuzidi kumwamini Kristo, maana tukizidi kumwamini tunalo tumaini kuwa tutaishi milele na milele kama jinsi anavyosema. Na nafikiria haya maneno ambayo ameandika katika mstari wa 25 na 26 ni maneno ambayo tunafaa kuchukulia kwa makini sana. Maana anasema jinsi Yesu anavyomjibu Martha. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeniamini mimi, hata kama anakufa ataishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Na hili ndilo swali ambalo nitamalizia kuuliza. Ndiyo tumeona kuwa Kristo ndiye ufufuo na uhai. Je, waamini hayo? Je, waamini kuwa Kristo ndiye ufufuo na uhai? Tunapotafakari hayo, wacha tuombe. Asante Bwana kuwa wewe ndiye ufufuo na uhai, na unatufunza vyema tukaweza kukuamini kupitia huu muujiza uliofanya. Inathibitika kweli wewe ndiye ufufuo na uhai, na twafaa kukutumainia na kuweka imani yetu ndani yako Bwana.
Hasa kwa wakati huu kunayo mambo mengi, kunalo janga la korona ambalo wakati mwingi tunaweza hofia tutakufa Bwana, lakini watufunza asubuhi ya leo kuwa tukiweka imani yetu ndani yako tutazidi kukutumainia, tutazidi kuwa na furaha kuu na kukutegemea kwa maandiko yako kama jinsi unavyosema. Tuomba zidi kutusaidia Bwana, tuzidi kukutegemea na kukuamini kama Mwokozi wa maisha yetu Bwana. Zidi kutusaidia katika huu ulimwengu tunapong'ang'ana sana na dhambi Bwana, ushatujulisha kuwa pale msalabani uliangikwa ili tukaweza kupata kusamehewa dhambi zetu. Tusaidie kuishi kweli kama wale ambao wanalo hilo tumaini kuu kuwa wataishi milele na milele. Na haya tuomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina.